Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Tupo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, mjini Uvira. Langu jina naitwa Juma Kilozo na leo tuko mbali kidogo na Uvira, tuko Fizi, maeneo ambayo kunaitwa Fizi. Kama unavyoona nyuma yangu hapa ndio ku centre ya Fizi. Na tumekuja hapa kwa lengo la kutaka kujua kipi ambacho kinaendeka na association ambayo inaitwa ADIAFID. Ndio association ambayo imetutoa Uvira mpaka kufika hapa Fizi. Ila usitoke kando ya TV yako kwa kujua mengi zaidi. Asante na karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Nao mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nilikwambia usitoke kando ya TV yako, na maeneo ambapo nipo hapa wanapaita maeneo ya Misofu, na sehemu ambapo tumetoka ni wanapaita maeneo ya Bukavu. Na usitoke kando ya TV yako sababu kama unavyoona nyuma yangu usafi bado ungali unaendelea, na hiyo yote inadhaminiwa na ADIAFID. Ni umoja wa vijana ambao wako nje ya nchi wanaendelea kutoa support zao kwa kuendelea kusafisha mji wao wa Fizi. Na kama unavyoona yote ni barabara ambao vijana wanajitolea nao kwa nguvu zao ili kuendelea kusafisha mji wao wa Fizi. Huko nyuma yako kama unavyoona, kameramani wangu anaweza akakuonesha takule. Kameramani, unaweza kuonesha watu kule, sema kule. Kama unavyoona hii ni barabara ambayo inatoka hapa hadi namba 5. Kule unapoona ni sehemu barabara namba 5. Kipanda huku ni kama unavyoona nyuma yangu sasa ndo wanavyosafisha barabara, na kama unavyojua wamekuja na msaada nusu kidogo kwa kutaka kuwapa nguvu kina mama ambao wanaendelea kufanya hii shughuli. Na kama unavyojua, na sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza wametoa msaada kwa wengine kina baba ambao nao wanajitolea kufanya usafi, na kama unavyojua, na hii sio ndio mwisho, wana project nyingi kama vile za kuleta mwangaza, projecteur manini, na yote ni kutaka kusema shukrani kwao kwa vijana ambao wanajitolea, wa diaspora ambao wako nje ya nchi wanajitolea kufanya hii msaada. Na wewe kama unavyoona uko nje ya nchi, kuwa na moyo kama wa uzalendo kama wengine, na usitoke kando TV yako kujua mengi, ili na njoo uone shukrani, uone gisi na watavyopana huo msaada kwa kina mama. Asante na karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoona nilikwambia hapa tuko maeneo ya Misufi, na baadhi ya yao nitaongea na mkurugenzi wa kundi la wafanya usafi hapa Misufi, na tutamsikiliza kwa mawili matatu. Jambo mzee, kwa majina unaitwa nani?
Jambo sana. Majina naitwa Munga Mambo Benjamin.
Naweza kwa kupa kwa shukrani kwa moyo ambao mnaendelea kufanya kusafisha mji wetu wa Fizi. Kwanza labda hii ni siku ngapi ambayo mmeshafanya kwa kusafisha hapa tu?
Bo, kwa leo kazi yenyewe tunatumikaka ni kujuma mara pili. Maana hivi tuishakuwa umwe juma tatu hizi tuko natumika hapa.
Na kwa ni kundi lako na watu wangapi?
Bo, hesabu ya watu iko vigumu kuitaja yote, kwani watu wanafika mara au wanafika kwa hii juma, wengine wanafika kwa hiyo juma. Ni mwingine mzima, watu wote huwa wanashughulika kwa kufanya hii kazi.
Acha kwa niwape kwa pongezi, sababu kuna wengine ambao unaweza katoa mwito wa kutaka kuja kusafisha mji na wanakataa, yani ni utashi wao. Na kwa kundi la ADIAFID ambayo inadhamini huu mradi kwa kutaka kuendelesha mji wao wa Fizi, una neno gani la kuwaambia?
Bo, kwa sisi kwanza tunashukuru kwa wao kujiunga nasi kutumika kazi ya kusafisha mwingine wetu, kwa maana ni maendeleo ya sisi raia.
Ndio.
Tukifanya hiyo kazi ni sisi ndo tunapata maendeleo. Bo, kwa wao kabisa wanajitia nguvu na wanazidi kutupashia pongezi kwa kutusaidia kwa kazi hii. Kwa pongezi zao, kwanza walikuja mara ya kwanza wakasaidia saa vile wazazi ambao wanatumika hapa madaftari wasaidie watoto shule. Hiyo kabisa ilileta furaha sana na watu wakafurahia na wakajipa moyo zaidi.
Na kwa leo nasikia kama kuna nyingine zawadi kwa akina mama, labda unaweza unajisikia aje kwa ingine zawadi ya siku ya leo?
Mbo zawadi ya leo tunaifurahia sana, lakini kuna tatizo kidogo ambao tupo naona kwa zawadi hizi ambao wanaleta kwenye kazi, kwani wakati wapo nafika kukazi wanajihusisha zaidi na wale watu ambao watakuta hasa, na kazi yenyewe huwa inafanyika masiku kwa siku. Kuna mara ambao mwenyewe alitumika juma ilipita hata wasili leo, nao wakati watakuja fika wanasikia watu fulani walipewa zawadi hizo, zinatuletea matatizo sana sisi ambao tunawaangalia watu hao.
Yaani wanafanya mwenye haiko na lwake alu.
Yaani hapo hawezi pata kabisa. Na hiyo ndo matatizo ambayo tuko napata nyingi sana huko wakati tunakutana na watu.
Ndio, na naweza nikasema pole sana sababu wewe ni mkurugenzi na unapashwa na unajua kwenye kazi zote na zawadi sio za kueneza watu wote. Labda kwa malalamiko nje unaweza ukawaambia ADIAFID diaspora ambao wako nje nini ambao unaweza kaongeza zaidi kwa kutaka kuwasafisha ama kwa kutaka kurudisha watu ambao wanaendelea kufanya nani usafi kwenye mji wao.
Sisi kama vile viongozi ambao tunaongoza watu kwenye makata hizi, tunaomba kwa wasimamizi wa ADIAFID wao wajimizi sana kueneza watu wote, kwa maana hizi ni kazi za kujitolea, na wakati kama mtu anajitolea kwenda kwenye kazi, inabidi kale kazawadi kadogo ambapo kanapatikana kule kukazi naye apate, isionekane eti hakukua ile siku tusimkumbuke. Ile ni vibaya sana, anatuletea matatizo mengi. Tunawaomba wajiguse, huwa wanajisikia kusaidia watu, na yale malalamiko tutawaambia kwa watu asi watu fulani wa kuwasili nao wapate ile zawadi.
Na kitu ambacho nimesikia, labda kama vile wewe kiongozi wa ikundi, unaona kama wataishia kwenye hii zawadi ama nimesikia wataleta na mataa za kuwasha mji?
Hiyo ni habari ambayo walituambia toka awali kusema wakati tutasafisha hizi kata zetu, zikishasafikana kuna zawadi fulani watatutilia kwa ajili ya maendeleo, watatuwekea taa. Mbo hiyo ni kitu ambayo kabisa walituadia zamani sana.
Asante sana. Labda kwa association ya ADIAFID ambao wanakutazama pale, unaweza kusema neno gani la mwisho la kuwashukuru wewe?
Mbo sisi kabisa tujawa na neno ambalo la kusema zaidi, lakini tunazidi kuwashukuru sana. Tunawashukuru zaidi zaidi, inaleta hali mzuri sana kwenye mwingini wetu. Hii kabisa maendeleo ni maendeleo ya mwingini, na tunawaomba ADIAFID wakaze na watuhimize na wawe na moyo wa kuleta maendeleo kabisa.
Sawa, nashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Omalizana na pasta. Betuto ele mange achiano. Eba bamubingiye ya lobelo beta bamumanya tu itabile. Achi a distribution ale achi amu. Mama nabo.
Twende.
Adiafide. Amuta kike ora. Amujisi loga. Benu mokolo mokolo. Mokolo longe.
Bakyo tenda bino. ADIAFID. Ini nina tenda ADIAFID. Ino mwatende umoja, uzalendo, uaminifu wetu. Bo, tosa ngo ya bino, tumwatenda bino. Ukiweta ADIAFID. Umoja, uzalendo, uaminifu wetu.
Pongezi.
Sasa tunapenda kusema hivi, hii ni barabara ya kutoka Kitongo tunavuka mpaka kusite Belge. Inatengenezwa na vijana wetu na wamama wetu ambao ni wa hapa Fizi, lakini walipata neema ya kutoka hapa Fizi wakaenda nchi za huko Ulaya, na hivi wanaendelea kabisa kupongeza na kuonyesha kwamba wanataka maendeleo ya kwao, wanataka maendeleo ya kwao. Hakuna shirika nyingine ambayo iko inatengeneza hapa, sawa? Kama tunakunywa uji ni shirika gani? ADIAFID. Kama tuko tunapata kidogo ingine ambayo tutapata leo, manguo hii tuko tunaona hapa ni nani? ADIAFID ndo wameleta, sawa?
Huko wengine mtapokea wengine hapa
Basi na tunataka tufanye tu ile siloga na kiisha president atakuwa na neno la kusema. Tunakumbuka siloga yetu, umoja, uzalendo, uaminifu wetu. ADIAFID.
Umoja, uzalendo, uaminifu wetu.
ADIAFID.
Umoja, uzalendo, uaminifu wetu.
Sawa, tunampatia president na yeye anazungumza kidogo.
Ka espace bangesogea hivi, muache wazi hapa.
Sawa, aksanti. Tunashukuru kuona wazalendo watoto wa Fizi gisi wanavyokusanyika kwa ajili ya kufanya kazi ya maendeleo ya barabara zetu. Si tu barabara ya Kitongo na barabara zingine kama vile kule Misufi kuna barabara ingine ambayo inatengenezwa kule kwe Bendebende, nako pia kuna barabara ingine na sehemu zingine za kule ku Centre Commercial, nao pia wanajitahidi kwa ajili ya kusafisha Fizi yetu. Najua Fizi ni mji mkubwa, eh? Fizi ni mji mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru kukutana na nyinyi. Kwa kweli mnatumika kazi kwa ajili ya uzalendo tu bila malipo yoyote, mnajitoa pamoja na wale wandugu ambao wako huko Ulaya, wote tunachangia pamoja kwa ajili ya maendeleo. Sasa msione kero kwa hili ambalo tutaenda kulifanya hapa. Kwa kweli huu msaada kidogo si malipo. Mnajua kwa wakati wa mbeleni tulileta tena mabuku hapa, ilikuwa karibu karton 5, tukapatia wababa. Ilikuwa kama vile pongezi tu kwa kazi ambao mmeifanya, tukawapatia pongezi ili wasaidie watoto angalau kidogo ya mabuku kwa ajili ya kufungua shule. Wakaipokea, na pia tukaahidi wamama ya kwamba labda kwa muda mwingine wamama na nyinyi mtapata angalau kidogo, kama itakuwa sabuni, kama itakuwa nini, kwa ajili ya kuosha ile mavazi ambayo inaendelea kuchakaa kwa ajili ya hii kazi. Kwa hiyo tunaleta manguo kidogo hapa. Labda mtasema kwa nini hii? Mbona haitutoshi? Sisi tuko wengi. Sisi tuna orodha tayari, tuna maliste ambayo tuliandika. Sasa hapa mtapewa manguo 40, lakini kwenye orodha yenu kuna watu karibu zaidi ya 70.
Zaidi ya 70.
Lakini ile orodha ambayo tulituma mbele sema kwamba hawa mama ndio wanashiriki, na wale wamama wa kule wakajisikia kwamba watume msaada kidogo kwa ajili ya wale wamama ambao walijiorodhesha pale mbeleni, lakini hawa wa leo sijui na wengine wa jana, labda wao Hawatapokea kwa wakati huu, lakini kwa muda mwingine, sababu ripoti tutaipeleka kwa muda mwingine, kunaweza kuja angalau kidogo kwa wale wengine ambao wanasalia. Kama jina lako halitatajwa hapa, usifadhaike ndani ya moyo, ujue kwamba kwa muda mwingine wewe utapata. Wakati wa baba walipata ile mabuku, nyinyi si mlitulia tu mkakaa kimya. Sasa wakati wenu nao si unakufika? Na wale wengine ambao hawatabahatika kwa leo, labda mtapata neema kwa leo, muamini kwa muda mwingine, kwa muda usiopungua nafikiri wiki hata mbili, hautapungua wiki mbili, na wengine nao watapata ile zawadi yao. Kwa hiyo tuwe watulivu, tutasoma maliste, wale ambao watabahatika haya wachukue, na wale wengine warizike tu, wasema na sisi safari ya nyuma na sisi tutapata. ADIAFID.
Umoja, uzalendo, uaminifu wetu.
Sawa, hivi tutasoma majina. Kama yule ambaye tunamsoma yupo hapa, moja kwa moja tunapatia mwingine. Sasa na yule mwingine naye hatakosa, yule ambaye anasalia nyumbani hatakosa, atapokea kwa wakati ujao. Si ndio vile? Tukimsoma mtu hayupo, hatutapatia asema nendo kamchungie. Chukua, mwingine anapewa na baadaye yule mwingine tutamkumbuka baadaye. Tunakubaliana wa mama? Basi. Kwa hiyo fungueni haya mavazi tuichange, tuichange sababu siwe rangi moja. Kama ikiwa rangi moja mtasema ile mayo ya ADIAFID ile uniform. Sisi hatupendi uniform. Tunapenda tuchange marangi. Tuchange marangi.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nilikwambia, hii ni umoja wa diaspora ambao wako nje ya nchi, wamejiunga kwa kufanya hii kazi, kwa kusapoti mradi wa usafi kwa ofisi. Na wewe mwingine kijana mzalendo ambao uko nje ya nchi, uwe na moyo kama wa huu, ujisikie, uendelee kupongeza wengine watu kupitia jina lako, kupitia jina.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Chichibatana.
Joa ben.
Joa Kanyata. Ongelo mian.
Sasa tumuloba achana no.
Machozi Turam. Machozi Turam. Taleo.
Eta nayo.
Twaitan.
Eta X, eta X.
Moko Sifa. Moko Sifa.
Moko Sifa.
Moko Sifa.
Ilono.
Ala absent.
Tanapokela no mwana.
Ato pokela wakati wa nyuma. Toi.
Tanapokela twaitana.
Pokela wakati.
Feza Pake.
Iya pokela longe lwendo.
Twataka présence s'il vous plaît.
Teresa.
Feza Pake.
Bopi o bwa ewe.
Beatrice Daniel.
Nde bange balumia na bala ba osi.
Beatrice.
Beatrice Daniel. Kama bano bale ano baene ya ito abato Ito abato.
Mwenye anapewa
Mama.
S'il te plaît, mwenye atapewa siendi achunge.
Beatrice Daniel.
Apa ni yebo nibe ngaiya.
Dina Mwaliasha.
Dina Mwaliasha.
Shine soso. Dina Mwaliasha.
Taleo eta X.
Etana.
Mama.
Tobonge Ebinda.
Mama, usamani. Totango shikeni.
Eta X.
Toto momona
Masoka Rosa.
Masoka Rosa.
Kuya hapa. Pita huko, pitia huko. Fieta na uno.
Wao pata.
longe motana songa
Sawa sawa.
Ngene kaisa mwana. Ile rangi yapi eh?
Bichundo. Bichundo. Bichundo.
Zogia ku filmer bien.
Beni Bichundo beni.
Cha ono uno. Cha uno. Ono le uno. Shenda mo.
Kalola o la to lola la. Olola lola lo.
Lebinge Manase.
Apa ni tabu huyu.
Lebinge Manase absente.
Taleo. Soye.
Christine Masudi.
Ekuya hapa.
Kuya.
Kuya.
Yanina.
Cha ono ono.
Ana o no.
Shenda mo.
Shika.
Ta kangi. Ni.
So.
Nishie.
I Christine okyo.
Ilakala apa ni tabu yo mboka da.
Ndamale nalo ebo.
Nalo ebo.
Nalo ebo.
Ndamale nalo ebo.
Ale.
Mwengelea.
Olo ekena na lambele aja ukalo ele ula ulu mumundana.
Sangani Regina.
Taleo.
Tuye.
Bali mushumo wenda kabi.
Regina Sofia.
Bana manga wana.
Regina Sofia leo.
Regina Sofia.
Faila na Mabichi.
Sina mwana atongo motenda asante ata umo. Aba ata bamwe tongo.
Iba so tenda baadaye.
Ah, tenda ngike changa.
Bya Mungu Jane. Bya Mungu Jane. Bya Mungu Jane.
Taleo. Mamungu jane.
Jane Olenga.
Aba jane ndo baba.
Jane Olenga.
Taleo.
Soyez aussi prudent de compter jusqu'à 40 ici.
Rusi Kaindisa. Eva Monga. Eva Monga.
Taleo.
Maria Maua.
Taleo.
Maria Maua.
Taleo.
Vitu vya ajabu.
Bange bana wola icho.
Siboma na Emange. Siboma na Emange.
Tale otoye.
Marguerite Bonyemu.
Onye mwale okabi. Bi.
Masoka Amisi.
Ana mwana
Masoka Amisi.
Masoka Amisi tobe machobe. Taleo.
Zawadi Echa. Zawadi Echa.
Toye.
Mwavita Balongelwa.
Balumyana balulo suku ngole babandi be. Mayo eko chao.
Mwavita balonge.
Beti Asende.
Abungela hali. Wakati yola nyaike iko kabisa.
Maua Asende.
Iple basi. My mind. Okay. Aho. Okiwasi ano be mai. Kalangose awe. Sheta anama. Eka.
Aziza Suzana.
Bambele baba.
Nyota Imata. Biaombe Sumaili.
Vous donnez déjà au moins.
Julita Mandama.
Jolita.
Julita Mandama.
Taleo.
Anastasia Sara. Anastasia Sara.
Taleo.
Shikala ta leo.
Anastasia talobe.
Sangonlasi. Anastasia Sara na oga ibandi an.
Iyo no leo.
Kama talelo china hapana bino mama.
Ulisema Sara, Anastasia naoga.
Sasa kama hakuna
Na Anastasia Sara ndio gisi walisema.
mtatuchanganya sasa hivi. Maana kuko Anastasia mbili.
Iliakelele.
Anastasia wako wawili.
Vous mettez le poste nom de celui-ci.
Poste no.
Sangonlasi.
Ingine yako jina.
Sangonlasi.
Abo pata.
Sango hapo pata futayo.
Etando Ngyoko.
Etando Njoko.
Etando Ngyoko.
Taleo.
Taleo. Tale lumiana.
Asende Edouard.
Otu tale ndomia.
Tando ale lumiana.
Lumiana.
Asende Edouard.
Kato moria. Nongo.
Boba Misi.
Taleo. Ba em.
Ndamale Lotonde.
Wa. Nonda wose waya mwati kamba mwenda. Baba inga ingolu yelo ino.
Zabibu Wilonja. Zabibu Wilonja.
Taleo.
Dorte Anlomba. Bon. À présent, tuso remplacer bano ba absana bale to allonger masauti.
Tango konte kwanza.
Tusangunganwa.
Ungwe.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Baraba preza.
Voilà.
Bile bino bashile bale bato momabele na babele.
Sasa ngo balakata ngo balakata
Bino twanda mangemena momabele na ma
pardon. Ngo balona ngo ba president kama bwene
bale boene.
Bano. Tusitango itako vende na ile inge
Bano bange bala bashishi ose twavute twaende paka bale bale batango. Sawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Muchela 21. Ulo mwenda utoma tu ya ule. Ulo mwenda utoka na misufi ule shela 21.
Haya, tuungwe mena. Veronica Makyambe.
Taleo.
Taleo. Ungi wa Babule Asende.
chini. Watu wamwe wa ila. No mwisimba basi osimanga. Chonge tuweo.
Chance Aziza. Chance Aziza.
Kalo.
Angelani Kimba.
Iyo no bino.
Ah?
Yeah.
Kwa shule la sasa.
Sabina Amosi. Sabina Amosi.
Sawa.
Sabina Amosi.
Baba, Tuko na bezea picha.
Hey. Ah, mama.
Ngoja ule.
Ah.
Waita abe ma abe.
Ebi bilonge. Sifa Mapenzi. Sifa Mapenzi.
Aleo. Ndogo achi.
Kesia Monga.
Kesia Monga taleo.
Kesia Monga. Lontina Machozi.
Presente.
Ito ibi ata beno Okay.
Ipate la mshimashika. Jane Amuri.
Bacha ba ondi yenga.
Anastasia Mubonja. Anastasia Mubonja.
Taleo tuye. Mungu
Amnoso Kisonga.
Chini.
Anaso Taleo.
Amnaso. Mchana ndo ama osama.
Bari.
Neema Tabo. Neema Tabo.
Taleo.
Taleo.
Feza Ilelo.
Taleo. Taleo.
Neema Dieudonné.
Tale.
Neema
Neema Dieudonné le ole.
Neema Dieudonné.
Taleo.
Ayo masomo tushilena
Ayo masomo.
Tosha Celine.
Twaitana wewe.
No ayo masomo. Ashile.
Kwanza hapana tena mwanafunzi.
Shipola Molelwa.
Shipola Molelwa.
Sawa ungwa sawa shiri mchalo lolo.
Ashile bao ya wo.
Masoka Rosa.
Masoka
Masoka Rosa.
Taleo.
Taleo.
Masoka Rosa.
Au pokela.
Masoka Rosa opata. Masoka Rosa opata.
Vuta yo.
Ashile ngesa lo ya.
Tabu Bichundo. Tabu Bichundo.
Taleo. Apata alucho.
Ao pa.
Au pata. Vuta yo. Wewe vile na bange mama osa.
Amida Ngena.
Au pata tu.
Amida Ngena.
Aenga.
Eto Etando.
Eto etando.
Mayani Etabo.
Mayani etabo aenga.
Tekene twaosa bange bato bachelewa banga. 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Andika Aziza nani pale?
Bange batu emi na bana chiba os. Tusoba laba. Achwa. Donc ashikala emi na basatu. Chance Kango.
Ono mutumia ataba ono tandishira abantu emagata
Apita.
Mule ebo.
Natuma watu bafungwa.
Mule ebo.
Sawa.
Hapana tumie che banu. Bafungwa. Shirika taikyo tumie che banu.
Twaenda mangemeni omi itongeza bange basatu baadaye. Tongwe mano mangemeni omi. Byosa Arajabu.
Byosa Arajabu.
Byosa Arajabu.
Sasa
Byosa Arajabu.
Minjo.
Ni wale.
Mama.
Dina Mwaliasha.
Mienda mushimu ita minjo sasa.
Bochwa benye.
Dina Mwaliasha.
Dina Mwaliasha.
Taleo.
Eva Lukolo.
Eva Lukolo.
Marta Maua.
Taleo.
Mawazo Kaluta.
Taleo.
Iyo no. Iyo ke ta cha o.
Mama cha ula.
Ile bibi ba mama.
Ishi tu watu mwana nonga abule hapa.
Mwajuma Rehema. Mwajuma Rehema. Machambe Edouard. Bernard plutôt. Machambe Bernard.
Vuta.
Bonyemu Ondoelo. Bonyemu Ondoelo. Aline Simire.
Njoo huyu.
Eko wapi?
Georgine Nlongecha.
Baba yenu uniforme benu babeni.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tongeza mena mabatu omi bale ano pesa.
Aba.
Beni.
Kila mtu atie yake hapo. Sogea mpaka kule kibambazi kule. Basi hapo, basi hapo sianguke. Wengine huku hivi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nikwambia hapa tuko maeneo ya Kitongo na umeshaona mwanzo hadi mwisho. Hapa ndio kuna kina mama wengi ambao wamepokea, wamepata hizi nguo mbili mbili tatu za kutaka kusupport na kuwapa nguvu ili waendelee kufanya salongo yao ya ujambo. Mama,
Jambo sana.
unaitwa nani?
Beti.
Nani?
Beti Kashindi.
Betika Shindi, labda unajisikia aje kwa msaada ambao umepewa na ADIAFID ya nguo?
Tulifurahi sana, tunaweza penda waziri kutupashia hivi.
Na hii inakuwa ni miezi ngapi ama siku ngapi mko mnafanya usafi wa
Mwezi tu mmoja tuko nafaa usafi wa barabara.
na kwa wengine ambao watu hawataki kujiunga na nyie kwa kutaka kusafisha mji wenu wa Fizi, unaweza kuwaambia aje?
Tunaweza penda wajiunge, tusaidiane kutengeneza barabara juu ni usafi wa kwetu.
Na kama vile wewe unaona aje ba ADIAFID kwa kutaka kuleta usafi bila kushirikiana na serikali, unaona wamefanya kitu kizuri ama aje?
Kitu kizuri juu ni maendeleo ya mgini.
Sawa. Watu ambao wamekupokeza ADIAFID ndio pale wanakutazama, sema neno yako ya mwisho ya shukrani ya kutaka kuwashukuru kwa kazi ambao wanafanya kwa kutaka kuendelesha jiji lenu la Fizi.
Tunashukuru ADIAFID kwa kuendeleza mgini yetu ya Fizi. Tunapenda wazidi juu na sie tuendelee kwa mgini yetu.
Sawa, asante. Kuna mwingine mama, jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mie naitwa Rehema ni Emanye, ni mkaaji wa Fizi.
Na umejisikia aje wakati umepewa mwito wa kwanza kuja kufanya usafi wa kuendelesha mgini wenu?
Antuka tunajisikia mzuri sana kwa kutumika mgini yetu, sie nabo tufae maendeleo sawa wenzetu na mgini yetu isafikane saa vile gisi mingine ya wengine wenzetu iko yenye kusafikana. Tunashukuru sana na wazidi kufanya yale maendeleo saa gisi wanamke wenzetu weko wanaendelea na wababa.
Na kama vile kwa serikali ambao haitaki kuwaunga mkono nyie, una neno gani kwa kutaka kuambia serikali ya Kongo?
Wale wa serikali ya Kongo wenye wanapenda kutuunga mkono kwa sie wakaaji wa hapa Fizi, tunawaomba se wazidi kutuunga mkono na wazidi kutusaidia. Watusaidie sana kwa juu tunapenda sisi nao vitu vya maendeleo, mgini yetu isafikane na mgini yetu ikue mzuri. Yo na isafikane saa vile gisi materitware yengine inasafikana.
Kwa vijana wenu ambao wako nje ya nchi wa ADIAFID, una neno gani la shukrani ambao unaweza kuwapatia kwa sababu ya kuwaunga mkono wa kutaka kuendelesha usafi wa hii jiji lenu la Fizi?
Wale watoto yetu wenye kwa kuile mgini kwenye waliendaka huko tunawashukuru sana, wenye kwa mji wa Bulaya. Kwa juu tunawashukuru sana kwa juu hawatuachilii, wanatusikilia huruma.
Na wanaona sasa kama mgini wao ni wa maana na ni walazima sana wao nao utengemane kama vile mgini nyingine inatengemana. Tunawashukuru sana na wazidi kutuunga mkono kwa jinsi yote tukue pamoja. Ndio.
Na kwa majina unaweza kukumbusha watazamaji wangu wa Kibenge TV wa kufahamia tena, kumbuke tena jina.
Majina tena. Majina yangu ni ile saa vile kisi nilisema tena saa vile mbele nilisema sema kama mimi ni mkaaji wa hapa Fizi na mimi naitwa kwa jina la Rehema ni Emanye.
Hata nasikia hapa mko mnatumia uji, labda hiyo uji nayo mmesapotiwa na hiyo ya ADIAFID.
Ndiyo, ile yetu association ADIAFID ndio inatusaidia ile nani uje tuko tunakunywa, na tunashukuru tena kwa msaada wengine wanakuja tupatisha leo.
Na kwa kutaka kwa kuendelesha hii udhamini wa kuendelesha nani usafi katika jiji la Fizi, nini nyingine ambayo unaona inaweza kuwa ya maana ambayo inakosekana zaidi ili kwa kuendelesha hii mradi wa usafi?
Sasa tunaweza sema kile kinakosekana. Kwa juu sisi tunashukuru kungambo ya wamama tunapata kidogo yetu tunapata, lakini tunatumika pamoja na wababa wao nao wangezidi kuwasaidia kwa juu kwa wanaingia kwenye kwa miiba kwa kukata ile miti, wangewasaidia nao viato na wangezidi tena kutusaidia na mamule, kwa maana mamule ni kidogo. Tuko hivyo wa mingi wangali wanatwanga miogo kumakini ile ya asili, na sisi tuko napenda ile asili, sisi nao tuifukuze, sisi nao tuko na maendeleo sawa vile wanamke wengine na mjini wengine.
Ndio, tunashukuru sana kwa muda wako.
Ndio baba, na mimi nashukuru sana kwa maendeleo tuko nayo mteritwari yetu ya Fizi.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, na naweza nikawapongeze mama kwa sababu amejiweka wazi na ameeleza matatizo ambayo wamepata, na wanatoa shukrani kwa ADIAFID kwa kuendelea kufanya usafi ya mradi wao wa jiji la Fizi. Asante, la usitoke kando ya TV yako, mara tunaendelea uone mengi. Asante na karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nikwambia tuko maeneo ya Kitongo, na kama unavyoona hapa ndio kwenye selile ya Kitongo kwa watu ambao wanaendelea kufanya usafi ndio kwenye wanaikaa hapa. Na kama unavyoona ngambo ya mbele kule nyumangu wanatumia uji, na hiyo wote ni udhamini wa ADIAFID kwa kutaka kuwapa nguvu ya kuendelea kufanya kazi kwa imara. Na hiyo yote ni udhamini. Yaani hiyo yote ni udhamini, sio kushurutishwa. Wamejisikia kwa kutaka kusapoti vijana ambao wanafanya usafi. Kama unavyoona hapa ni uji wanavyo. Jambo kaka, kwa majina unaitwa nani?
Jambo baba. Remi Wilonja Kilocho.
Naona unatumia uji.
Yeye natumia uji kabisa na furahi kabisa.
Na naona hii sio uji wa mahindi, ni ile masosoi.
Uji kabisa ya nani ya soja hii kabisa kaka.
Labda nilitaka kukuuliza swali mbili tatu. Najisikiaje kwa hii mradi ambao ADIAFID inaendelea kusapoti vijana wa tarafa la Fizi?
Mradi kabisa ndugu yangu, kwanza nafurahi kabisa kunioji wa siku kama na ya leo. Kwa ajili ya swali ambalo naliuliza ni kwamba tunafurahi sana na hawa ndugu zetu ambao walipata hizi oni na haya mawazo ya kusema kwamba tuendeleshe Fizi yetu kwa pamoja, japokuwa wanaishi sehemu mbalimbali, hawaishi hapa. Tumefurahia sana kwa hilo, na pia tunaweza kusema kwamba kwa haya ambayo wanafanya fanya kwa ajili ya kuhimiza watu uji sijue nani vitenge na kadhalika, ni vizuri zaidi. Pamoja na hiyo wangesaidia sasa hata wanaume kwa ajili ya nani mavazi ile ya godio, viatu ya godio, sababu tunafika kipindi cha mvua, na hilo linaweza kusaidia sana zaidi. Naweza ni hivyo ndugu yangu.
Nashukuru sana, na labda kwa serikali, kwa gisa na wanavyoona mnaendelea kuendelesha mradi, hakuna hata msaada ambao serikali imeshawaunga mkono?
Hilo sijawahi kuona, hilo sijawahi kuona kabisa, lakini kuna watu wale wengine ambao wana moyo ile ya kusaidia ambao tunaishi nao hapa. Kuna wale ambao waishatusaidia mavipawa, tuseme mabeshe kwa lugha ya Kifaransa na vinginevyo, hata chakula tunatumia wale ambao wanatutumia.
Afu hii mradi ambao nani ADIAFID imekuja kukusaidia, lilikuwa wazo la tangia wakati gani mko nalo la kutaka kusafisha jiji lenu la Fizi?
Ni kwamba wazo lilikuwa, lakini uwezo sasa wa kuanza kazi wala kuhimizishana watu wakuwe pamoja, mawazo ilikuwa bado haijakuwa pamoja, na tulifurahia sababu sisi tulikuwa na viwaza na wale ambao wanakuwa nje na wao walikuwa na viwaza.
Na kwa sababu ya hiyo mawazo tumechangia pamoja, ndio maana tumeanza mradi huu ndugu yangu.
Kwa kutaka kuendelesha hii mradi wa ambao ADIAFID imeendelesha, nini ambao unaona inakosekana ambao hitaji yenye inaweza kuwa zaidi sana kwa kutaka mradi uimarike na uendelee?
Kwa mradi huu uendelee ndugu yangu, ni kwamba binafsi naona kama vyombo vya kazi ni vidogo. Vyombo vya kazi ni vidogo, kwa hiyo wajimize sana, wajikaze sana, aidha tutie nguvu pamoja, vyombo vipatikane vya kwa wingi. Sababu unaona watu ni wengi, lakini kuna mtu ambaye analeta kile kipawa cha mtoto kuzola nacho mavi, cha mavi ndo anakuja nacho kazini. Alafu hiyo inaonyesha kwamba watu wana ile moyo, lakini vyombo sasa ndo vinawahangaisha ndugu yangu.
Kwa neno lako la mwisho kwa watu ambao wa ADIAFID wako nje ya nchi, ndio pale wanakutazama. Kwa neno lako la mwisho kama vile pongezi na shukrani ambao unaweza kuwatumia pale vile, njoo hapa sababu watuone vizuri. Wakuone na wakutazame na wasikie pongezi lako ambao utawapa pale.
Ndio ndugu yangu, nashukuru sana, nashukuru sana kwa wandugu wa ADIAFID, si ndio vile?
Njoo wale pale watazame. Ndio.
Nawashukuru sana na kwa hili wazo ni kusema kwamba tuendeleze Fizi yetu kwa pamoja. Tuendeleze Fizi yetu kwa pamoja, japokuwa wanaishi mbali, lakini kwa vile wanavyo na nia ya kuendeleza nchi yetu, japokuwa wako nje, tuchangie mawazo kwa pamoja na waza kila kitu kitakuwa kizuri zaidi ndugu yangu.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unasikia ni kaka ambaye amejieleza mengi kutoka ndani ya moyo wake. Labda kaka Remi, kwa swali langu la mwisho kabisa.
Kaka Remi,
Nimesikia kama wanaweza wakawasaidia mataa ya kuwasha mji, nalo unajisikiaje?
kwa hilo najisikia furaha sana, sababu ni muda mrefu sana Fizi tunaishi kwa hali ya giza giza tu. Unapotembea usiku unajigonga gonga kwenye nani, kwenye visiki, na hilo nalo tunalipongeza sana. Na hata kwa mawazo mengine ambayo wanaweza kuwa nayo kwa ajili ya kuendeleza nani Fizi yetu, naweza tunaweza kuwasapoti sana kwa hilo. Antuka ni wazo la mzuri sana ndugu yangu, na mimi ndo nakushukuru zaidi.
Asante na shukrani. Asante.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV na wakurugenzi wa ADIAFID, kama unavyoona hii ni mfereji ambao unapitisha maji, na kama unavyoona ni wanaita mbao zimeshaisha na zimeoza. Labda kwa mawazo yenu mnaweza mkaangalia jinsi namna gani mnaweza mkafanya hapa ili hapa nako kuimarike kwa mengi. Labda njoo kameramani wangu awaoneshe vizuri sana kwa mradi ambao mmefanya. Au unavyoona hii moja imeshakatika hii.
Hii imeanguka, hii nyingine pale ilikuwa hapa ishaanguka.
Hii nayo ilikuwa
Hii ilikuwa hapa nayo imeanguka kwa sababu ya mvua, mfereji ulianza kuongezeka, ulipasuka. Huu bao mwingine hapa mkono wangu wa kushoto nayo pia ilikuwa hapa, lakini kwa sababu ya kuongezeka kwa mfereji na ubao wenyewe uliwahi kuoza, ndio imeanguka hivyo.
na hizi bao zimeshafaa siku ngapi hapa?
Ni miaka ya kutosha sana, miaka ya kutosha sana. Kabla watu hawajakimbia kwenye vita vya Songa Mbele, iko tu hapa hivi.
Na hii mtonyo waga inakuwa inajaa
Ndio hapa uwaga kuna jaa kabisa, maji yakiongezeka hapa juu inaongezeka nayo pia inaanza kushusha. Ndio maana tulikuwa tuna si labda kama wangepata nafasi nzuri kusaidia labda sima na pamoja na majiwe ili tuweze kujenga hii mifereji vizuri, gari ziwe zinapita na mamoto ziwe zinapita, sababu hata moto yenyewe inabeba mzigo hapa haiwezi kupita.
Na nyie kama ADIAFID ambao mko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sud Kivu, labda mnalifikiria ili wazo?
Ndio hili wazo tunalifikiria na tumekwisha kuwaambia ndugu zetu, sababu sisi hapa nguvu zetu tunazo, lakini labda ile mutisha ya kupata angalau pesa ya kununua ile simenti ndo bado tunakosa.
Sawa sawa, shukrani. Nadhani wakurugenzi wa ADIAFID ambao mko nje ya nchi na mmeona na kama mmejisikia huru kwa kujitolea ili kuendelesha mji wa Fizi, haya nayo msiafumbii macho, muyatizame kwa makini ili kwa kutaka kuboresha kitu yote iende vizuri. Asante, karibu.
Ile mama wa Kitongo.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa tuko Avenue Tribune Na kama unavyoona tumeshatoka Avenue Kitongo na hapa tuko mwa Avenue Tribune. Kama unavyoona nyuma yangu, hii ni avenue ambayo inaendelea mpaka unafika kwenye hospitali kuu la hapa tarafa la Fizi, na huku unaenda nyingine njia, na huku ni kutoka avenue ya Kitongo, na huku ni Avenue Tribune, na huku juu ndio kuko hospitali kuu ya hapa Fizi. Na usitoke kando ya TV yako, maana tuko hapa kwa kutaka kupana msaada ule ambao umetoa na ADIAFID kwa kutaka kusupport na kuimarisha kina mama ambao wanaendelea kufanya usafi wa jiji la tarafa la Fizi. Karibu na asante.
Soma eta nano soma. Secretary sio some.
Matunda Sango.
Angalia kule kalola.
Nde ba oba prepare.
Ola mala mange meso we. Ola ata ata.
Minyeko Binwa. Minyeko Binwa. Absent. Wa Angarema. Rusia Omari.
Ainga.
Uwezo Filos.
Taulukia nyina.
Faila Teo. Sifa Ngaobe. Osa batano. Twa o amwenu nge 5. Twa osa batano bashileo. Tusuwe ndamano mange mana mashikalano. Bahati asende. Tosha Malanga. Bikiombe Machozi. Masoka Malenga.
Kodi mina minalo sote.
Maua Riziki. Maua Riziki.
Wewe.
Taleo. Maua Riziki taleo. Neome Masudi. Neome Masudi. Vumi Mbokelecha. 1 2 3 4. Angelani Sumaili.
Abo bunda ne bunda bayo monine sawa tata. Nafurahi ne.
Roda Biaba. Roda Biaba. Sabina Makongo. Absente, absente. Nabakia mbili. Bapata 5. 1 2 3 4.
Bo, imane ono mubunje foto.
Kata. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama nimekuambia tutokea mbele tuko Mwavini Tribunale, na kati ya kina mama ambao wamepewa zawadi ya kutaka kusafisha jasho ambalo wanaendelea kufanya kwenye tarafa la Fizi, tuko na mama ambaye anaweza akajitambulisha kwa majina.
Bana mama tuende kasango bawa kabashikile kwa
Jambo mama.
Jambo baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Vumilia Mbokelecha.
Naona mama ulionyesha mwanya kabisa na furaha.
Ndiyo baba, nafurahi sana tena sana na Mungu awazidi kuwabariki.
Nilisikia katika saa ulibeba nguo kwa kitu kama kinilifanya hivi kwa ndio kanini kama ni kanini. Labda kwenye unaweza ukasema furaha yako ambayo umejisikia leo kufuatana na zawadi ambayo umepewa na ADIAFID.
Nasikia furaha sana gisi Jafide linipokeza kango kango aka, nashukuru sana tena sana. Na azidi tu, Mungu azidi kumubariki kule kwenye iko. Ndio atukumbuke kumbuke tu.
ADIAFID sio mtu mmoja, ni kundi la kina mama, kina kaka, dada, baba ambao wako nje ya nchi wamejiunga kwa kutaka kusapoti udhamini wenu ambao mradi ambao usafi ambao mnafanya. Labda kwa kina mama wengine wako wanaikaa nyumbani hawataki kujiunga na nyinyi kwa kutaka kusafisha mji wenu wa Fizi, unaweza kuwashauri nini?
Naweza kuwashauri wakuje tuungane sie na Ujafide, njoo Jafide. Waje tuungane na Ujafide juu tupashe kusafisha nchi yetu na njia yetu tupashe kuitumika ikuwe sawa tu.
Asante, tunashukuru.
Sawa, asante.
Tuna mama mwingine hapa. Jambo mama.
Jambo.
Unaitwa nani?
Matunda Sango.
Matunda Sango. Mama, naona leo uko na furaha na kitu ambacho umepewa na ADIAFID.
Ndi.
Unajisikia aje? Onyesha furaha yako, ambia ADIAFID furaha yako.
Sawa sawa tu.
Labda kwa Kwa mradi ambao ADIAFID inafanya kutaka kusafisha mgini wetu wa Fizi, unaweza ukawaambia aje?
Mie naweza kuwaambia sasa tunapenda maendeleo inaingia mwetu Mufizi, batoto banabakia ni uhuru. Mungu atusaidie sie wote tuwe pamoja kwa umoja. Ndio vile.
Na kwa wengine wa mama ambao kama vile wewe hawataki kujiunga na nyie wa kutaka kuimarisha mradi wa kutaka kuleta usafi mwingine yenu, unaweza kawaambia aje?
Hapana, usafi inapaswa kwa mjini yetu juu hata mie niko mtu mzima hivi. Sina nazala, batoto yangu batabakia msawa na bajukuu batabakia mzawa, hata niende batoto batasalimika mzuri. Usafi ni kitu kizuri sana Mufizi.
Bengine wako washinda kunyumba na katala kujiunga, unaweza kawaambia aje?
Bale sijui akili yao kama naangalia kama iko aye sijui. Sijui mwakili yao, lakini inapaswa kupata mafunzo wajue kama kutengeneza mwingine ni kitu kizuri sana cha
Na kwa kutaka kuimarisha mradi wenu wa usafi kwa ADIAFID, unaona nini ambayo inakosekana zaidi ili kuendelesha hii mradi ya usafi? Kwa unaweza kuambia kwa ADIAFID?
lazima nyao.
Nyie wote unashinda mnani uko naona yani kitu ambacho mnakosa juu muendeleshe kufanya usafi.
Ya kufanya usafi ni majembe, ni mpanga, ni mabeshe ya kusaidia wale wanaume wenye biko wanatumika makazi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoona hapa ni Avenue ya Sous Hopital D. Tumeshatoka Kitona, tumetoka Tribunale na hapa tuko mu Sous Hopital D, na kama unavyoona mradi wa usafi bado ungali unaendelea mpaka kupandisha mpaka huko, na hapa tunaendelea kuna vitengele viwili, kundi mbili ambayo tunaendelea kwenda kuwatazama kule ili tuendeleshe hii ugawaji wa vitenge ambao umezaminiwa na ADIAFID. Asante na karibu, njoo.
No, wanawashiwa wanja uno. Lakini ali ubanda tu.
ADIAFID make maana bino mango mnangu ADIAFID enge. ADIAFID ele echo ya eno ya Efrasa ya teta appui de la diaspora de Fizi pour le développement. Appui de la diaspora de Fizi pour le développement. Ole mwatelecho wabana bazalendo bale o obolaya lombakaloma kinimishombele bayetomboka ya fishi iya ADIAFID. Bale bolaya na bechu bose tule ADIAFID bakatoonda maendeleo tibyo betu bose tule ba ADIAFID. Hamuchungene no kamati eleano hamuchungene wetu mkeni tule na mkeni wa chwa wa ADIAFID eonge ale ole ole mwambaka tata kia bembe. Huyu ni mgeni wetu huyu ambaye ametoka Uvira. Yeye ni mchukua picha kwenye radio gani pale Uvira? Radio Kibenge TV, radio na television ambayo inaitwa Kibenge. Sasa wale wandugu zetu ambao wako huko katika diaspora au katika uhamishoni wamemuita huyu kijana ili aje aone hii kazi ambayo imefanyika hapa. Yeye ni mmoja wa wasemaji au journaliste ambao wanasimamia hiyo radio ambayo imeitwa Kibenge TV hapo Uvira. Yeye ndiye mgeni wetu maalum ambao tumekuwa naye hapa. Nikisema kwamba tuko hapa, jina lake
Juma.
Umoja, Uzalendo, Uaminifu wetu. Sawa.
Ya mwisho tena ADIAFID.
Umoja, Sasa kusema kama tumekutana hapa, mambo tatende Kiswahili ngato tote ndeme Kiswahili ya bebe. Kiswahili yange kuma unga vyange. Sasa kuwa tumekutana hapa ni wazalendo watoto wa Fizi ambao tumekutana hapa kwa ajili ya hii kazi ambayo tumefanya, kazi ya kusafisha mji wetu, kazi ya kutengeneza mabarabara yetu, kazi yetu, sio kazi ya ADIAFID, ni kazi yetu sisi sote kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wetu wa Fizi. Hatukufika hapa kwa sababu tuwalipe. Sisi hatuwezi kuwalipa, hatuna ajira ya kuwalipa ninyi kwa kazi ambayo mmeifanya, kwa siku ambazo mmezifanya. Kama ingekuwa kwamba wawape ujira, nafikiri kila mmoja asingepungua $100 kama vile ajira, asingepungua $100, sababu kazi mmeifanya sijui kama kwa wiki mbili hivi au tatu mnaifanya. Sasa tumekuja hapa si kwamba tumekuja kuwalipa, au labda wengine wanaweza kusema kwamba tunakuja wanaleta malipo yetu, wanaleta ajira yetu. Sisi hatulete ajira. Hii ni mwakole ambao tumefanya hapa ADIAFID. Sisi pamoja na wale wazalendo watoto wenu walio huko ndio wametuma ile mwakole. Sisi hatuna uwezo. Sisi tumewasaidia, tumewakompanye, tumekuja kuwasimamia. Lakini ni wale ambao mmewafahamu vizuri, wa Mkina Fedha, wa Mkina Malike na wengine na wengine, wa Mkina Mwalibola, ndio hao ambao walijisikia sema hapana, sisi hatutapata pesa za kuwalipa, lakini tuwapongeze tu hawa ndugu zetu, hawa dada zetu, hawa mama zetu ambao wanashughulika na maendeleo ya kwetu, tuwapongeze. Amena. Sasa pamoja na hiyo pongezi ambao tumewaletea, ambao wamewatumia, labda haitakuwa tosha kwa sababu watu ni wengi, na kwa awamu hii ya kwanza walituma tu yola 100, walituma yola 100. Na tulipoanza kuhesabu watu tukaona kwamba watu wote ambao wanashiriki hii kazi ni watu 187, 200, 200.
200 sasa. Wanawake
Sasa 200 wanawake. Sasa wametuma yola 100, lakini wamesema hivi, wale ambao watabahatika watapata hiyo neema kwa kupata kwa huu muda huu, wasifadhaike, wasifadhaike. Wao waseme tu yote kwa Bwana, kwa sababu kwa muda mwingine watapata.
Wawe waaminifu.
Mnajua katika maisha yetu ya siku hizi tu katika hali ya utandawazi, Manake kuna vitu ambavyo vilikuwa zamani vilikuwa vinaenda kwa muda mrefu, lakini tunakuwa katika utandawazi, sio? Leo leo hivi tunaweza kutoa ripoti ya kwamba mambo yamekuwa hivi, na labda kesho, kesho kutwa ile zawadi inaweza tokea. Hivi hii habari za kununua mavazi hii mayola hii, si ni jana hii wakaniambia kwamba tunapenda tupokeze siku ya 6. Sasa itakuwaje leo siku ya 5? Mimi nikasema kwamba kuna sababu. Ambia mtu wangu kule achague mwa mavazi 10 aitume aje nayo haraka. Akashuka, akafika Uvira, akashuka, akafika paka hapa Fizi. Hiyo hiyo jana. Si unaona kwamba mambo imekuwa ni haraka? Kwa hiyo msivunjike moyo. Msivunjike moyo. Muda tunao ni muda ambao umekuwa haraka haraka. Monde cellulaire, vitu vyote viko haraka. Kwa hiyo yeyote ambaye hatabahatika asivunjike tafadhali. Asivunjike moyo. Kwa hiyo hapa tutatoa yola 40 hapa. Lakini kutabaki wengine wachache, tunajua hivyo. Wale wasifadhaike. Watapata baadaye. Sitaagiza kesho, kesho kutwa, lakini baadaye. Lakini muwe na imani baadaye. Raporo inaenda baadaye hivi hivi. Sasa hivi hii mambo hii ambayo inarekodiwa hapa wataisikia hapa hapa hivi. Manguo wa mama wameshiriki watu 200, lakini manguo ambao mmeituma, ninaongea nanyi huko. Ninyi walio huko Australia sikilizeni. Hawa mama hapa watapata tu watu 40. Tuseme hivyo, mama nachi. Na binge byo chobale ni imani tosoba kabila.
Sawa ba mama na ungani bo hapana mulangesha haya ete ba mama ba su hospitali.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama umeona mwanzo hadi mwisho, na hii ndio kundi la mwisho ambalo liko kwenye site la Abonda, na wanataka wapewe nao zile nguo ambazo zimetumwa na ADIAFID kwa kutaka kuwapanguza jasho hata na mradi wa usafi ambao unaendeleshwa hapa jiji la Fizi.
Ajafide. Ajafide. Ajafide.
Kumbe usitoke kando ya TV yako ujue mengi na uone mengi kwa kupitia Kibenge TV. Karibu na asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpe mangazi.
Angalia kule.
Mubadilishe sasa. Uone pale seki yako hapa.
Ikala hapa hivi.
Anastasia Mwenge
Basi
amepatia wale wenye wako hapa bahati. Bawili Senga.
Ndio yeye ule.
Ebelo Fazili. Nlebinge Ntema.
Lebinga ntema. Mwana wane.
Riziki Sankara. Fatuma Minyanya.
Ye nulise mwa etabe.
Muli Kasige.
Mulika sige. Bi, pele sante.
Pele Muli Mulibinge. Hapa ni kutola mena benu ba mama benu. Maua Shoize. Swaze tena bande achoize. Bande achoize Shwaze. Esther Apendeki Gaga.
Angalia kule kule. Kuna bange meso wewe mwenyewe.
Jacqueline Sema.
Bana bayegwa mienda hapana bota bo oyama bakato picha baadaye.
Kilo wala kalo wala.
Sifa Wilo.
Wewe mlomi anapanda.
Ora machale yo azulika.
Azulika sawa.
Bia Ombe Dieudonné.
Kaleka. Kaleka.
Mtu wa mienda.
Kaleka.
Nileke.
Mulasi Leon. Mulasi Leon. Mulasi Leon. Mulasi Leon. Oni Mulasi Leon. Misembwa Antoinette.
Ole Misembwa abe, ole Misembwa Antoinette. Name na mabe.
Ekyochi Honore.
Tale.
Ekyochi Honore absente.
Mangoja ola abe abata.
Mangoja ola batane.
Abe.
Malenga Honore. Malenga Honore. Anastasia Sobe. Anastasia Sobe.
Malenga Honore tale.
Oh, pointe Malenga Honore tale.
Minyeko Dona. Tantine Lotongo. Bingi Mwacha. Tabu Eloloma. Eliza Marta. Eliza Marta.
Obi Eliza. Na Marta longe. La Marta shikia lui.
Bawili Ekyochi Ampe. Mayani Lolami. Mayani Lolami.
Obi Mayani.
Mayani Lolami alolu. Lili Maua Kalama. Lili Maua. Lili Maua tunataka tia absent. Nankole Lwasafi. Emerance Gera.
Emerance.
Zawadi Bahati. Zawadi Bahati.
Enda.
Pardon. Tuma ngoe vakiwe lobelo. Zawadi Bahati taleo. Ana Binwa. Ana Binwa.
Sala o dia. Obe enda. Yanyema. Soyo mbele.
Maua Mama Bike.
Maua Mama Bike Vito.
Zaina Tanga.
Awa no bino to bono so wa ndo.
Obadishe no
Ino bene miso ino.
Badishe no gino.
Zaina Tangazo. Zaina Tangazo. Ekyochi Lwabo. Tabiawa Apela Kapela. Tabiawa. Solange Honore. Machozi Bilombele. Machozi Bilombele.
Kalola ule tabia.
Mango bala bashina pata mango.
Tabia washilole.
Iyo
Lukicha ba. Machozi Bilombele.
Tabia
Asende Tabu. Asende Tabu.
Taleo. Kaleka.
Noela Samaninya.
Inakuwa 43. Na msenta pana 40.
Louise Mwacha.
Lushao be.
Bose baswanja
Eliza Bolingo.
Kaleo. Ndawa hebwa okyo. Abo hebwa okyo.
Biati. Biati. Stop. Full stop. Tushunganwe. Tomubwele bato ba osa bale banga. Moja,
Kaleta kaleta. Obibenye.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Kalola malinga. Kalola malinga honore. Kalola malinga honore. Lola malinga honore.
Tasha abuchibo. Malengo norale abuchibo amuchalo.
Malinga honore.
Alion.
Pweteo, pweteo.
Sasa twamona tutangua watu 19 mwele itana donasie ocha minduko.
11.
Apani bale bana anja longe kabatu chikola ichi kwa
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Nao mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umeona mwanzo mpaka mwisho ugawaji wa mavazi ambao umepewa na kundi la ADIAFID ambalo linadhamini usafi wa kutengeneza kwetu huku Fizi. Na kati ya hawa huku ya kina mama, kuna mama ambaye tuko naye, naye ataweza kujieleza kwa majina yake. Jambo mama.
Jambo sana. Kwa jina naitwa Louise Mwacha.
Na pole kwanza, naona una kidonda mguuni, sijui kama unaweza leta story fupi ya kuumia.
Niliumia, nilikuwa nafanya kazi ya kisalongo, nilikuwa nachimbula pembeni ya lijiwe tungole ile lijiwe. Niko na chimbula chimbula, niliona piki lijigonga pale kulijiwe na kukia nipata hapo kwenye kidonda.
Pole sana. Na labda hii hapa sehemu tupo wanapaitaje?
Cité Belge.
Teberish. Na kwa hii mradi wa usafi ambao mnafanya umeshapeleka takriban siku ngapi mnafanya usafi?
Kwenye sijaelewa mzuri.
Siku ngapi mshafanya kutengeneza hii mradi ya usafi mko mnafanya?
Nafikiri tuko na juma 2 na nusu.
Na kwa udhamini wa ADIAFID ambao umefanya hii mradi wa kutaka kufanya kuimarisha jiji la Fizi kung'aa kwa usafi, una neno gani ambao unaweza kuwaambia kwa kama vile pongezi?
Pongezi kwa nashukuru sana kwa sababu wanatutosha kwa mupori hii nani ya kutengeneza mabarabara, na Mungu awajalie sana na waongeze kuzidi kusafisha Fizi yetu mzuri.
Na naona mkononi mwako una zawadi ambao umepewa na kundi ambalo linaendelea kufanya mradi ya usafi. Unajisikia aje kupokea hii zawadi ambayo umepewa?
Najisikia mzuri sana na Mungu awabariki maishani mwao.
Kama vile neno la mwisho unaweza kawaambia aje?
Neno la mwisho, Mungu awabariki.
Na uji ambao mnatumia hapa ni yeo ndio ambao wanazaminia. Uji bui mko mnatumia hapa. Hebu ndio wanazaminia hiyo bui.
Najua kama ni hivyo juu tuko na kunywa kila siku na tunafurahi tu kwa kazi yenyewe walijiandaa kule kusudi Fizi yetu iendelee.
Asante, tunashukuru. Labda kwa neno ambao unaweza ukatumana ujumbe kufuatana na mguu wako ambao umeumia uko kazini, labda kwa gisi ambao unakutazama unaweza ukatuma ujumbe gani kufuatana na kidonda ambao umepata?
Ujumbe kwa udonda ambao nilipata, Nashukuru juu kidonda inaendelea mzuri, na sikuwa napenda mie nijiumize au sikuwa na wazia kama nitajiumiza. Kumbi kidonda inaendelea afadhali. Na
Ujumbe unaweza kuwaambia nini kwa sababu ya mguu wako?
ujumbe kusudi wanaweza wakanisaidia madawa juu nipone.
Una watoto
Nina watoto wanne.
na mume?
Sina mume.
Sasa hivi kwa kufuatana na mguu haufanyi maaktivite, hautumiki.
Sifanyi kabisa, naingia muklizi ya ajabu, watoto wanahangaika na kula. Juu nilipima siku moja niende kushamba, niende chimbula, nalimaka niko mulimaye. Siku yenye niliendaka niende lima, niende chimbulia watoto wakule, na mpaka hivi we mwenyewe si unaiona gisi.
Na yole likakabambi.
Wanaweza kama kuna meli mwaye yenyewe wanaweza nisaidia, wanaweza tu wakanisaidia.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako ambao umetupashia kuongea na wewe.
Okay, na mimi nashukuru pia.
Kwa majina tena naweza tuma watazamaji wangu wakufahamie tena, wakumbushe jina. Jina lako.
Louise Mwacha, Mama Eric, Mama Ndawia, Mama Viki, Mama Mwacha.
Mama nani? Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umesikia mama ambaye ametoka hapa amejieleza mengi, na mbele yangu na mwingine ambaye anaweza kajitambulisha kwa majina. Jambo mama.
Jambo, mimi kwa jina naitwa Beatrice Masoka.
Beatrice. Naona unapambana kama vile una ni jembe ni bunduki.
Jembe hii ni kwa alima kazi ya maendeleo ya nchi yetu iwe na itakate, isiwe na uchafu.
Labda kwa udhamini wao watu ambao wanawadhamini kwa kuendelesha usafi mji wetu wa Fizi, unawapa neno gani wewe kama mzazi?
Mimi nawapa shukurani sana kwa kazi ya maendeleo yetu mjini wetu wa zoni yetu ya Fizi utakate.
Na kwa zawadi ambayo umepewa siku ya leo, una neno gani ambao unaweza kusema?
Ni shukurani sana, na hii kazi isirudie nyuma, isongamane mbele, tusiregee moyo, tuendelee na kazi yetu.
Na neno kama vile baraka kwao, ili Mungu azidi kuwapa rehema na baraka, ili waendeleshe waendeleshe mradi wao wa usafi.
Mimi nasema mimi Beatrice Masoka, hii zawadi tulipata, Mungu azidi kubariki hapa benye walitoa, iongezeke baraka kutoka juu, na siku ingine tupate zawadi kama hiyo.
Asante sana. Labda ADIAFID najua ni mradi ambao unaendeshwa na watoto wenu ambao wako nje ya nchi na ni Wabembe nadhani. Labda unaweza sema neno gani hata kama ya Kibembe, wawasikie, wakusikie mzuri, wasikie lugha ya nyumbani.
Twakanyamanga obanda na beto bana baye to territoire ya zone ya Fizi abeja azidi mwelela ono molwa wa mwa ola mwingane enu etomboka ya zone ya Fizi ho endelee ta oto onuma abeja mwelele pelo chibe nenu sa chose na bikanga chose mwingana jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shukrani sana mama.
Amen. Shukurani sana.
Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ulikuwa nasi mwanzo hadi tamashi, na mtu ambaye unaona niko naye hapa ni kiongozi mkurugenzi wa ADIAFID maeneo ya hapa Fizi Center, na labda anaweza kujitambulisha kwa mengi zaidi. Kwa jambo mzee, kwa majina unaitwa nani?
Jambo, naitwa Pastor Omari Bitendelo.
Na wewe ni kama nani kwenye association ya ADIAFID?
Mimi ni kama vile muongozi au mwangalizi wa ADIAFID hapa kwetu Fizi.
Na kama vile ADIAFID hapa kwenu Fizi imeshafanya miaka mingapi inafanya kazi zake?
ADIAFID ingali na mwaka mmoja tangu tulianza, ni mwaka mmoja hivi.
Na imeshawahi kufanya projet za aina gani na gani?
ADIAFID amekwisha realize projet ya kusaidia hospitali magodoro, walipatia kundi la ADIAFID walipatia hospitali general godoro 60 pamoja na drape 120.
Na hii mradi wa usafi ambao mnatumia wote ni wenu?
Bo, huu mradi si mradi wa pili, umekuwa karibu mradi wa nne, kwa sababu wakati barabara hii inatengenezwa, wazalendo wanajisikia kutengeneza barabara, ADIAFID amewapatia soja, unga wa soja, wanafanya uji kwa ajili ya kuendeleza kazi ili wapate nguvu. Na mradi mwingine ambao tumekwisha fanya hapa, tumepokeza makaye, tulipokeza makaye kwa wababa kwa ajili ya wanafunzi wao kwa kutayarisha rentrée scolaire ya mwaka huu. Walipata sehemu ya makaye kwa ajili ya kusaidia watoto wao.
Tuongelee kwanza kuhusu mradi ambao tukoemo. Na huu mradi umeshafanya takriban siku ngapi ambao unaendelesha kufanya kazi?
Huu mradi ambao tumekuwa nao wa kupatia wamama mavazi umeanza hivi, ni mara ya kwanza kusaidia wamama mavazi.
Mradi wa kutengeneza, wa kufanya usafi kwenye tarafa la Fizi umeshafanya takriban siku ngapi?
Huu mradi wa kutengeneza barabara umekuwa karibu mwezi mzima. Mwezi mzima tunafanya kwa Jumaa tunafanya mara pili, siku ya tatu na siku ya posho, ni karibu mwezi mzima tunaendelea na huu mradi.
Na kwa wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, labda wangetaka kujua ADIAFID kwa urefu zaidi inaitwaje?
ADIAFID ni kifupi cha neno ambalo limesemwa Appui de la Diaspora de Fizi pour le Développement. Yaani katika lugha ya Kiswahili tunasema tegemezi ya watoto wazalendo wa Fizi kwa ajili ya maendeleo ya tarafa.
Na nyinyi kama wa association ya ADIAFID, na kuna wengine wako zaidi yenu nyuma ya hapa?
Tuko wengi tu. Hawa ambao mmewaona hapa ambao wamekuwa na makofia kofia labda na ma t-shirt nyeupe ni wanakamati, lakini wengine wana memba hawakujulishwa, wako mitaani, lakini hawa ambao wameaccompagner hii distribution ni wale wana memba wa kamati, ni wanakamati.
Naweza nikasema kwanza pole sana, sababu naona distribution yenu unapata shida sana sababu ya vifaa ambavyo unakuja kupana, naona viko vidogo labda. Na kwa baere wenu ambao wanatufata kwenye Kibenge TV wa ADIAFID, unaweza kawaambia nini kufuatana na mradi ambao wanafanya?
Tunaweza kuwaambia wale wa baeri yetu kusema kwamba wajitahidi kuangalia uwezekano wa kutuma mavazi mengine 100, kwa sababu wamama ambao wanajitoa kufanya kuchapa kazi ni wengi, ni karibu 200 hivi. 200. Sasa na mavazi imekuwa machache, tumepokea yola 100. Kwa hiyo kuna wengine 100 ambao wamesalia bila kupokea chochote. Kwa hiyo tunawaomba tafadhalini sana wajitahidi kutuma ile ingine mavazi 100, sababu tusije tukazofishe huu mradi.
Sijui ADIAFID malengo yake ni nini zaidi sana ndani ya tarafa la Fizi?
ADIAFID na malengo mengi. Malengo yake kusaidia hospitali kwa ajili ya ku equipment kama vile laboratoire, magodoro na vinginevyo, pia kusaidia ujenzi wa barabara kwa ajili ya kuunganisha miji, pia kuapuye miradi ya wananchi wazalendo kama vile ufugaji wa samaki, kama vile haki ya binadamu, kama vile mazingira. Miradi ya ADIAFID ni mengi sana, ni mengi kabisa.
Tunaona katika barabara hii ambayo mnaendelea kuifungua kuna mito midogo midogo. ADIAFID ina mpango gani kuhusu mito hii ili usafiri uwe rahisi sana?
Hii mito midogo midogo, ADIAFID anao mipango ya kutengeneza madaraja au makanivo kwa muda mfupi tu. Hii itawezekana pamoja na kutia mataa ndani ya barabara. Hiyo ndiyo malengo ambayo imefanya ADIAFID kutengeneza barabara hii.
Ujumbe wako kwa wanatarafa la Fizi ambao wanatupata kwa muda huu?
Ujumbe ni kwamba tuungane mkono kwa mkono. Hii ni maendeleo, na maendeleo si ya mtu mmoja, sio ADIAFID tu. Watu wote mtaani wanastahili kuwajibika katika maendeleo ya hapa kwetu. Hiyo tunawaomba wote ambao wanatusikiliza kwa wakati huu wajiunge na ADIAFID kwa ajili ya maendeleo ya mtaa wetu wa Fizi.
Tunakushukuru kwa muda.
Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.